Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23 tukaweze kusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani ya mitume sote.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa,
akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini,
akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa.
Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa,
Tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Ombeni nanyi mtapewa,
Haleluya,
bisheni
haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umwongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo vyako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe Roho Mtakatifu
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
kama nuru inavyo,
utukufu wako ujaze dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku inapatikana katika ukurasa wa 566. Ubatizo wa Kristo. Baba wa milele, tujalie leo kama hapo kale tuone Roho akishuka juu yake Yesu na kusikia tena sauti yake akisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye. Utupe e Bwana masikio ya kukusikia na mioyo ya kukutii. Amen. Ukurasa ule wa 28, sala ya kuomba amani, tushirikiane sote hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka zako katika kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani.
Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Sala ya kuomba neema sote, hiyo aya ya kwanza.
Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia ya mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Sala ya kuombea taifa letu.
Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuiamrisha kwamba utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi
uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka,
wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na maombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuchukua dakika 2 ama 3 kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha, ukiwa ni mwaka mpya. Wengi wanatabika, ni mambo mengi yanaendelea, lakini sisi Bwana ametujalia na kutuwezesha kuingia katika nyumba yake. Mwambie lile ambalo uko nalo na Bwana atakutendea na atakutoa hapo mahali akuweke mahali palipo na nafasi
Tumetoka manyumbani na tumefika hapa si kwa nguvu zetu, bali kwa neema yako. Nasi tumeshuhudia ukuu wako, tumesikia neno lako. Tunaposikia sauti yako unaponena moyoni mwetu, Mungu wa mbinguni ukaweze kutukubalisha, ukaweze kutambua sauti yako unaponena nasi. Tusikie Bwana tunapokuomba, tujalie mema maishani mwetu, katuondolee dhiki na taabu moyoni mwetu, tukaweze kusimama katika ufalme wako. Na sasa tunapofika ibada mwisho wetu, Mungu wa mbinguni katulinde, maana tutarudi manyumbani mwetu kwenda kusubiri hali za maisha, kwenda kusubiri yale ambayo utakuwa umetutendea, ili Mungu wa mbinguni kesho nyuso zetu zikapate kuwa za furaha kwa wale wazazi tutakaokuwa tumepeleka watoto wetu shule na hatuna fedha.
Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza.
Mungu wa mbinguni ukatufungulishe njia, ukatuongoze, ukatusaidie na ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Miujiza yako najitwika upungufu wao na kuwashirikisha amani yako milele.
Amen.
Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu.
Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Tupate wimbo wa sadaka.
Wimbo wetu wa sadaka ni 260, 260.
Kwake nitang'ara, mji wake sita milele imara. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Chare hivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina Wala kunikana. Oh, haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahini papo. Lako jina mbele za Baba. Anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu tena na Baba yetu, twapenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, vilivyo vyako twakupa wewe Bwana. Vipokee Bwana sadaka za watu wako walizoleta. Ikiwa Bwana ni wiki yetu ya kwanza, Sunday ya kwanza katika Bwana kanisa lako kwa mwaka huu Jehova. Twaomba Mungu wetu ukapate kubariki kazi za mikono ya watu wako, ukawabariki wanapokuwa mjini, ukawabariki wanapokuwa mashambani. Bwana, wametoa kwa ajili ya kazi yako mahali hapa. Nasi Bwana kama kanisa, wengine wametoa hata fungu la 10, wengine wametoa shukrani Jehova, hata wengine ni sadaka ya hiari. Zipokee zote e Bwana, zinapofanya kazi katika nyumba yako Bwana, ukakumbuke kuwabariki na kuwainua e Bwana, na ukaweze kupanua mipaka yao. Wabariki waingiapo watokapo, na baraka za Ibrahimu Bwana ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo Bwana zikawe juu yao na familia zao. Nasi kama kanisa tunaziweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetembea vizuri na nafikiri tutakuwa na time tena ya kuwa na kipindi kingine kifupi kwa ajili ya AGM yetu, tukaweze kuomba, kushukuru na pia tuombee watoto wetu, maana wengine wataenda boarding, wengine watabakia nasi hapa. Kwa hivyo tuwakabidhi mbele za Bwana wanapoenda kuanza likizo hii ya mwaka huu katika mashule zao, Mungu akaweze kutembea nao. Na pia miongoni mwetu tuko na watu ambao ni wagonjwa. Lydia mama ametoka ama bado yuko hospitali? Ward number 2. Mkipata nafasi mkaweze kumtembelea mamake Lydia, alikuwa admitted kutoka juzi, yuko pale, na tuendelee kumwombea kama kanisa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twapenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, tulipoingia mahali hapo ulianza nasi, na Bwana tumefika kutamatisha ibada hii Bwana. Tazama tuna kipindi mbele yetu, lakini Bwana umesema haja zetu na zijulikane kwako e Bwana. Napenda kuinua watu wako hao mikononi mwako Bwana, kwa mwaka huu mwingine ambao ni mwaka huu wa 2024. Napenda kukushukuru kwa kuingia katika nyumba yako na kuweza kufanikisha ibada hii Bwana. Wakumbuke kwa ajili ya tendo hilo jema. Nami ninaomba Bwana, iwapo wameingia na mahitaji, ukapate kuwahudumia na Bwana ukapate kuwaondolea mizigo ile Bwana ambayo wameibeba.
Ili Bwana, maana mzigo wako ni mwepesi. Bwana Yesu, naomba ukapate kutembea nao kwa miezi iliyo mbele yetu Bwana. Tazama, ni wakati tena watoto wamekuwa likizo, ni wakati umefika wakaweze kurudi shuleni. Napenda Bwana kukabidhi watoto wote walio Bwana, kuanzia kule chini hadi wale walio mpaka university Bwana, napenda kuwaweka mikononi mwako. Simama mwenyewe ukawatangulie wanapoenda kuanza mwaka. Wengine wataingia vilasi vile walivyokuwa, wataenda kupanda gredi na ngazi nyingine. Naomba Bwana uwepo wako ukawe pamoja nao, watenganishe na magonjwa, watenganishe na nuksi zile na hali zile ambazo zinazoambatanishwa na watoto wetu. Mungu wetu unaishi na kutawala, kumbuka wazazi wao wanahitaji school fees Bwana, wanahitaji mahitaji ya watoto hao. Bwana ukapate kuwabariki, ukafungulishe milango ya baraka, mahali hapana njia ukafanye njia kwa ajili ya mahitaji ya watoto wote. Wasaidie Bwana, na tunapotamatisha mwaka, tunapofika kutamatisha mwaka, kila mzazi akaweze kushuhudia ukuu wa Mungu. Wacha Bwana uwepo wako Bwana na baraka zako zikawe juu ya wazazi hao. Twapenda kuinua wale walio ni wagonjwa. Bwana Yesu, naomba Bwana ukamkumbuke mamake Lydia. Tazama Bwana, kwa muda ametabika hali ile Bwana anayoipitia. Twaomba neno lako la uzima. Tazama Bwana, ulituma neno lako nalo likatuponya na maangamizi yote. Kila ufalme ambao umeachiliwa Bwana ukamtenganishe nao, na Bwana ikikupendeza ukamtenganishe na kitanda kile cha hospitalini, ili akarudie furaha yake ya uzima akiwa mzima, na Bwana kurudia familia yake. Bwana utakapomwezesha, sifa na utukufu ni kwako. Twapenda kuombea watu wote wanaosafiri Bwana. Tazama wakati huu ni wakati wa rush hour, ni mambo mengi Bwana yanayoendelea katika highway Jehova. Naomba Bwana rehema za njiani, wanaotoka Mombasa wanaoelekea up country, wanaotoka up country kurudi mahali hapa, Bwana mikononi mwako tumewaweka. Wacha kila mmoja akafike kwake akiwa salama na wakiwa wazima. Bwana utakapofanya hivyo tutakushukuru Bwana. Mipango yetu ya kanisa tunaiweka mikononi mwako. Jinsi tulivyoanza Bwana, tuwezeshe kusimama, tuwezeshe kuendelea mbele, maana hatutaweza Bwana ikiwa hautakuwa pamoja nasi. Wacha Bwana ututangulie kwa kila jambo tutakalotenda, ili jina lako likapate kuinuliwa katika jina la Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu akili zote za wanabinadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima.
Amen.
Tumemaliza sehemu yetu hiyo ya kwanza ya ibada yetu. Vipindi vyote tumemaliza. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo tumekuwa nayo na pia kuwapongeza kuweza kufanikisha ibada hii. Wakati huu ni wakati ambapo tutaenda kupokea ripoti kutoka kwa treasurer wetu ndugu Fondo Kisau kuhusu budget ile aliyotutayarishia kwa ajili ya the year 2024. Bwana Yesu asifiwe. Our able treasurer, karibu.